Nisikilize rafiki yangu, kuna tabu kuishi nje ya wokovu. Hakuna kitu kibaya kama kukosa Yesu kwenye moyo wako. Ni aheri ukose fedha, lakini usikose wokovu. Ni aheri ukose maisha, lakini usikose wokovu. Nitakupatia hatari kama tatu za kumkosa Yesu kwenye maisha yako, na baada ya hapo tutakuwa tunaondoka. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo kinaonyesha mwanzo wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo kinaonyesha mwanzo wa uumbaji. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuja ikiwa na wanapenda giza ili wao wanakaba watu usiku, majambazi wanapenda giza ili wao wanaibia watu usiku, na makahaba wanapenda giza ili wasivae nguo. Lakini watu wenye akili timamu, watu wenye akili timamu hawapendi giza, hawapendi giza. Tumemleta Yesu aliye nuru ya kweli. Hauwezi acha dhambi kama Yesu hajaingia kuwasha taa. Hauwezi kuacha dhambi mpendwa, hauwezi kuacha matendo mabaya mpaka Yesu nuru ya uzima iwake ndani yako. Hauwezi acha matendo mabaya mpaka Yesu nuru ya uzima imulike maisha yako. Watanzania mnisikilize, watu wa Morogoro mnisikilize, unamhitaji Yesu, unahitaji Yesu. Kama ilivyo ni lazima usiku kuwe na taa, vile ilivyo ni lazima uwe na Yesu ili kuwe na mwanga kwenye maisha yako.